Na kufuatia kukamilika kwa kandarasi ya udhamini baina ya shirikisho la raga nchini na wadhamini wao ambao ni shirika la ndege humu nchini KQ, Sportpesa wamechukua usukani na sasa ndio wadhamini wapya wa timu ya raga wachezaji 7 kila upande. Udhamini huo mpya wa miaka 5 utagharimu takriban shilingi milioni 607,000 na unanuia kuwasaidia timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande kutekeleza shughuli zao kikamilifu. Nitaangalia vyema niangalie fedha hizo kama ni za sawa. Udhamini huo, mtazamaji, utagawanywa kwa timu ya raga ya kina dada kwa wachezaji 7 na vile vile ile ya wachezaji 15. Wakati huo huo, kocha wa timu ya wachezaji 7 kila upande Innocent Simiyu ameelezea kukamilika kwa matayarisho yao ya kuelekea kwenye mashindano ya Dubai Sevens.
Starting with Dubai first weekend of December, then into South Africa, and then into the other markets that we will be playing in, and that's where Sportpesa is.
What attracted us most, of course, was the development that exists in rugby generally. I think it's the fastest growing sport in Kenya, and we are very proud to be partners of rugby, and we are sure we can take it to the next level.
But in terms of us hitting our milestones, we were quite impressed with the players. And now going to Dubai, we'll be looking at how do we try and push them to get to our standards that we expect of them and how we want them to play as Kenya Sevens players. Hopefully, we can be close to that. It might not be possible to get there because we started late. But in terms of results that we're expecting from them, we are quite optimistic, and we are looking at a benchmark of 10 points for Dubai.